Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mazingira, hali halisi unaiona, na hapa hata hali ya hewa imebadilika, lakini pia ukitazama utaona vitu vyenye ung'aong'ao. Angalia tofauti tofauti, angalia haya ni maua mpenzi mtazamaji wangu, na kuna aina karibia 45 za maua, lakini pia kuna aina mbalimbali za mimea ambayo inapatikana ndani ya hifadhi hii ya Kitulo.
Kama mnavyojionea hapa kuna mandhari ya maua ya asili. Tuna species, tuna aina ya mimea, aina ya maua karibu 45. Ni jamii ya chikanda au orchids. Ni pia tunayo mimea karibu 350. Kwa hiyo kama unavyojionea mandhari yalivyo hapa, kuna mabonde, kuna milima, unaona uzuri wa kipekee. Ni sehemu iliyotulia yenye mandhari ya kipekee sana hapa duniani na hapa Tanzania. Unauona upekee wa hii hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoweza kuangalia, usikose fursa hii. Ni katika hasa msimu wa kuanzia mwezi wa Novemba mpaka karibu mwezi wa nne hivi, kutegemeana na mvua inavyokuja, utaweza kuona species hizi mbalimbali za maua ya kupendeza na ya kuvutia. Hutakaa uregret kuja eneo hili. Mpendwa mtazamaji, karibu sana ufaidi urithi wa Kitanzania wa kipekee tulionao katika hii bustani ya Mungu ya maua. Nipende pia kuwahamasisha wapenzi watazamaji na wasanii wa mziki. Hili ni eneo ambalo akina Rayvanny pamoja na Mbosso wameweza kufanyia shooting maeneo haya. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wasanii maarufu na wasanii wa kawaida wa nyimbo za gospel, hata wengine wa Bongo Movies, wakaribisha akina Diamond, Alikiba na wasanii wote mbalimbali. Hii ni sehemu ambayo kama umewahi kuona shoot movies ambazo zimefanyika katika eneo hili, hili ndio eneo pekee ambalo unaweza kupata mandhari ya kipekee ya aina hii yenye maua, mabonde, milima, hali ya hewa ya kuvutia. Kwa kweli ni sehemu ambayo msanii yoyote au Mtanzania yoyote asingependa kuikosa. Gospel music members na wapenzi wote wanakaribishwa katika hapa maeneo haya, lakini pia hata watu wanaotaka kuja kufanya harusi zao, maanemunazi, watu wakuja kutembelea sehemu kupumzika. Na unajua kama unavyojua utalii ni leisure na kurelax. Hapa ndo maeneo ambayo mawazo yako yote na shida zako zote, stress free life unaikuta hapa, hali ya hewa iliyoko hapa. Unakaribishwa sana katika hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Ukiangalia huko mgongoni kwangu kwa mbali unaona waterfall nyingine. Angalia mtazamaji wangu, hebu angalia. Mungu atupe nini sisi wa Tanzania? Sasa ni jukumu lako wewe na mimi kufurahia vivutio hivi ambavyo Mungu ametujalia kuwa navyo ndani ya nchi yetu. Sasa mimi nimelazimika kusafiri kilomita za kutosha kabisa mpaka kwenye hifadhi hii ya Kitulo, na lengo kubwa ni kuja kukuonyesha wewe Mtanzania, kukuonyesha wewe Mwanaafrika Mashariki na Kati, kukuonyesha wewe mgeni unaotoka mipaka ya nje ya Tanzania, nchi mbalimbali, kwamba Tanzania hakika Mungu ametupendelea. Hivi ni vivutio ambavyo unaweza ukaona ukavipata Tanzania tu. Na hapa lazima tumpe kongole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile concept yake au dhana yake ya kuja na Royal Tour, hakika Mheshimiwa Rais, kijana wako niko hapa leo Kitulo, najaribu kuambia Watanzania wasibaki kule nyumbani, waje. Kuna zile nyakati za mapumziko, nyakati za likizo. Wewe mzazi, beba watoto wako, familia yako, njoo hapa, njoo tazame maua haya. Angalia, angalia. Angalia maua haya. Huwezi kuona sehemu nyingine yoyote yale zaidi ya Kitulo. Na hii ndo dhana halisi. Kitulo inasifika kwa bustani ya maua. Lakini mimi nataka nikuongezee tena nyingine. Sio maua tu. Chanzo kile pale kile. Yaani hapa tulipokaa ni eneo la maji ya asili. Sasa haya maji ya asili yanajikusanya, alafu kuna one point yanakwenda kutiririka pale ambapo pamepewa jina la mhifadhi mkuu ambaye anaitwa Mwakilema. Bwana na enjoy, unajua na enjoy. Usione na cheka na tabasamu nini, hii yote ni furaha ndani ya Kitulo National Park. Hii hapa hifadhi, au sio? Kwa hiyo endelea kubaki na mimi, nitaendelea kukupa kila hatua nitakayokuwa nakupitisha, utaendelea kuenjoy na kufurahia hifadhi yetu hii ya Kitulo.